Gavana wa Garissa Ali Korane ametiwa mbaroni kwa tuhuma za kupanga kumuua aliyekuwa waziri wa fedha wa kaunti hiyo Idriss Mukhtar aliyepigwa risasi wiki jana. Korane alipelekwa katika kituo cha polisi cha Nairobi Area. Mwanahabari mwenzangu Enoch Sikoli anafuatilia taarifa hiyo na anaungana nasi hivi sasa. Sikoli, hujambo? Ni watu wangapi wengine ambao wameweza kukamatwa pamoja na gavana wa Garissa Ali Korane?
Hujambo Mashirima, vile ulivyosema ni habari ambayo tunaendelea kufuatilia, na nyuma yangu ni makao makuu ya polisi katika kaunti hii ya Nairobi, na hapa ndio eneo ambalo ni mwenyeji sasa wa gavana Ali Korane, gavana wa Garissa. Kumbuka kwamba vile ulivyosema anatuhumiwa kwa kupanga kushambuliwa kwa aliyekuwa afisa mkuu katika kaunti ya Garissa. Katika lugha ya Kimombo anaitwa CC, na wengine wanasema kwamba waziri wa kaunti hiyo ya Garissa. Nasemekana kwamba ama wale ambao waliweza kukamatwa kuhusiana na shambulio hiyo ambayo hilo lililotokea tarehe 18 wiki jana, wameweza kumuhusisha gavana huyo na mpango wa kumhujumu ama mpango wa kuweza kumshambulia afisa huyo ambaye alipigwa kalamu mwaka huu baada ya gavana huyo kuchukua hatamu za uongozi. Kumbuka kwamba polisi wanasema kwamba bunduki ambayo iliweza kutumika katika shambulio hiyo iliweza kupatikana na wale ambao waliweza kukamatwa. Kumbuka ni watu wawili. Jamaa mmoja ambaye alihusika ama mhusika wa kwanza ni ile jamaa ambaye aliweza kumshambulia afisa huyo, na pamoja na mwanamke mmoja ambaye aliweza kukomboa gari lililotumika kumfuata gavana huyo, afisa huyo. Kumbuka kwamba aliweza kushambuliwa juma lililopita wakati ambapo alipokuwa akitoka nyumbani akitoka katika msikiti mmoja katika eneo la Kileleshwa kaunti ya Nairobi, na jamaa ambaye alitekeleza shambulio hilo ama mshukiwa ambaye aliweza kutekeleza shambulio hilo alimfuata moja kwa moja na akaweza kumpiga risasi ama akaweza kumshambulia kumpiga risasi. Na kumbuka kwa sasa yuko katika eneo la wagonjwa walio katika hali mahututi hospitalini, akiuguza majeraha kutokana na shambulio hilo. Na kwa sasa ulivyouliza Mashirima, watu watatu wako katika eneo hili na wanahojiwa na maafisa wa polisi kuweza kueleza. Tukumbuka maafisa wa polisi wanasema kwamba yaonekana kesi yao iko imara. Wanasema kwamba kulingana na ushahidi walionao, watatu hao huenda wakapatikana na makosa, lakini ndio hayo, uchunguzi unaendelea na maafisa wa polisi wanasema kwamba wataweza wakati ambapo watamaliza uchunguzi huo watawapeleka kotini. Kwa sasa hayo ndio yanaendelea hivi sasa katika eneo hili. Kumbuka kwamba gavana Ali Korane ni awamu yake ya kwanza ama muhula wake wa kwanza baada ya kushinda kura ya tarehe 8 mwezi Agosti mwaka jana katika kinyang'anyiro cha ugavana wa kaunti ya Garissa, na ni moja tu ya maswala ambayo yameweza tayari kuanza kukumba uongozi wake. Kumbuka aliweza kumpiga kalamu afisa huyo baada ya kuchukua hatamu za uongozi wa kaunti ya Garissa, na afisa huyo alielekea mahakamani kuweza kupinga kufutwa kwake, na aliweza ama mahakama iliweza kumpa fidia ya shilingi milioni 50, na wanasema kwamba kumekuwa na mvutano baina yake na gavana huyo, ndiposa wale ambao wanasema kwamba huenda gavana huyo alihusika, wanasema kwamba pengine kutokana na mvutano ambao ulikuwepo hasa baada ya kufutwa kalamu kwa afisa huyo. Mashirima.